Mimi naitwa Ali Juma Mlisho, ni katibu wa Tanzania Prison. Nimechaguliwa muda mfupi uliopita kama mwezi mmoja hivi. Nimeanza majukumu mapya ya kuwa kama katibu wa timu.
Okay. Sawa. Umekuwa kama katibu na sasa hivi hebu tuambie mipango ya timu ipoje? Timu ipo wapi?
Timu bado timu haijakutana, tunategemea kukutana Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya pre-season ambayo itakuwa ni tarehe 29, siku mbili mbele hapo. Tutafanya maandalizi hayo pale Dar es Salaam chuo Konga.
Sawa, kuna hiki ambacho kinasemwa Tanzania Prison wapo Dodoma na wameanza kambi rasmi Dodoma, na hiki kipoje kwanza?
Hapana, taarifa sio za kweli. Timu haipo Dodoma. Timu inategemea kukutana Dar es Salaam na mpaka sasa bado tutakuwa tupo Rukwa kwa ajili ya ligi kuu.
Okay. Ni kwamba Tanzania Prison inahamia Dodoma, mna mkakati huo? Maana kumekuwa kuna tetesi pia Tanzania Prison wanahamia Dodoma, kuna ukweli ndani yake?
Dodoma tahamia baadaye hapo baada ya maandalizi yote kukamilika, maana ya viwanja, sehemu za wachezaji kufikia, hosteli na kila kitu. Bado CGP yetu Sulemani Mzee anafuatilia na anazidi kusimamia usimamizi wa ujenzi wa viwanja.
Okay. Ni ujenzi wa viwanja tu au timu kama timu inaweza kahamia Dodoma na michezo ya ligi kuu ikawa inapigwa Dodoma?
Timu kama timu itahamia Dodoma na michezo yote itahamia Dodoma. Na maana tulikuwa tutumia uwanja wa Jamhuri kwa mwanzo, uwanja wetu kamilika wa Msalato kule, tutakuwa tutumia kama uwanja nyumbani.
Okay. Labda mpaka hivi sasa wewe kama katibu, uwanja umefikia asilimia ngapi kuweza kukamilika?
Kuna asilimia kama 65 hivi maximum tunaendelea.
Labda kuna kitu ambacho tunatamani kukifahamu pia ukiachana na uwanja huo, kuna kitu kingine ambacho kinapatikana kwenye huo uwanja?
Uwanja, malengo uwanja huo wa kisasa. Na pale ni sehemu ambapo kulikuwa na viwanja vyote, kwa maana kutoka na viwanja vya volleyball, basket, netball. Ni sehemu ambayo ni ground kubwa ambao CGP ameplani na anaendelea na ujenzi huo.
Okay. Sawa, labda unaweza ukawatoa wasiwasi sasa kwa mashabiki wa soka jijini Dodoma ambao nao pia walikuwa wanatamani Tanzania Prison iweze kuhamia Dodoma mara baada ya JKT Tanzania kuweza kushuka, timu ambayo ilikuwepo hapa. Unawaambia nini sasa mashabiki wa soka?
Kwa sasa waendelee kuvuta subira. Mambo ya kiofisi yakikaa sawa, timu itahamia Dodoma.
Okay. Sawa, una swali? Labda kambi ambayo mtakwenda kuifanya Dar es Salaam itakuwa ni kambi ya muda gani?
Mwezi mmoja. Mwezi mmoja kuanzia tarehe 29 mpaka tarehe 23, 24 tutakuwa tumemaliza pale.
Okay. Sasa hivi timu nyingi zimeanza maandalizi mapema. Labda kuna kitu ambacho nyinyi kinawachelewesha mpaka hivi sasa ambacho kinaweza sisi tukawa tukifahamu kambi yenu kuweza kuanza.
Na hapana, hiyo ni mipango ya kocha. Kocha alipanga tuanze tarehe hiyo, basi tunamsikiza kocha. Nini anataka na kwa nini atafanya katika huo muda.
Okay. Labda kwa upande wa sajili, nyinyi kwa upande wenu mmefikia wapi na mmekamilisha sajili au bado mnaendelea kusajili?
Sisi bado usajili mpaka siku ya mwisho ambayo dirisha itafungwa na tutakuwa tumemaliza usajili huo.
Okay.
Tushafanya kama asilimia 80 ya usajili.
Na kuna wachezaji wangapi ambao mpaka hivi sasa mmewasajili?
Tumesajili wachezaji takriban 9. Tumechukua under 20 wanne tumewapandisha pale juu. Tumemchukua kipa Benedict Yaule kutoka Azam kwa mkopo. Tumemchukua Alon Kalambo kutoka Dodoma Jiji. Tuna kipa wetu anaitwa Hassan Msham. Tuna midfield Julius Zawangwe. Tuna beki mbili anaitwa Ramadhani Ntobi. Tuna striker mmoja tumempata anaitwa Moses Kitando. Nafikiri kama ushafuatilia mashindano ya Ndoto Cup hivi karibuni utakuwa unamjua, alikuwa Simba akakimbilia nje, sasa hivi amerudi tena kuwa na wajelajela.
Okay. Sawa, timu nyingi ambazo zinakuwa zinahamia Dodoma zinakuwa zina wasiwasi kwamba kuna kuhujumiwa na timu nyingine ambayo zinazokuwa zinapatikana hapa Dodoma. Nyinyi hili aliwapi wasiwasi?
Mara nyingi maafande wahujumiwe. Nafikiri unajua kaliba ya kiaskari. Askari danganywa, askari wahujumiwa, askari amenyoka, anafanya kila kitu katika usawa na haki. Hatuwezi kuhujumiwa na timu yoyote hapa kama tutahamia Dodoma.
Sawa. Kuna lolote ambalo unatamani kumalizia kuambia mashabiki wa Tanzania Prison sasa?
Na mashabiki waendelee kuishabikia timu yao. Nafikiri wanaiamini timu ni ile ile. Safu yote ambayo unaona ilikuwa inacheza first 11 haijabadilika, sawa? Tumeongeza watu pale kuongeza nguvu zaidi kwenye kile kikosi. Kwa hiyo timu itakuwa bora zaidi na malengo makuu ambayo tunayo kushika nafasi za nne za juu au kuwa mabingwa kama sio nafasi ya pili.
Mara mwisho kulikuwa kuna sakata la milioni 40 la ndugu yetu Asukile. Swala hili limefikia wapi? Au unaweza kutupa update kidogo tukajaribu kumalizia kwa hili?
Lilishaisha, nafikiri TFF wametoa adhabu na mchezaji wetu ametumikia ile adhabu, imeisha, mambo yameenda vizuri.
Okay, sawa. Mimi nikushukuru sana. Labda kama kuna kingine.
Labda niwakumbushe tu watazamaji, timu ya Magereza, timu ya Tanzania Prison ndio timu ya majeshi ambayo isha kuchukua ubingwa mara moja mwaka 99 na hakuna timu nyingine iliyofanya hivyo kwenye kumbukumbu.
Katika timu zote za majeshi unazozijua, Tanzania Prisons ndio timu ya kwanza kuchukua ubingwa wa Vodacom. Hakuna timu yote ya jeshi kufanya hivi kitu kama hicho.
Labda swali lingine, mmeshapanga timu ambazo mtakutana nazo katika maandalizi yenu ya ligi kuu?
Bado tukikutana hiyo weekend tutapanga tukiwa na mwalimu.